Have you looked at those? Hizo zenye ziko hapo mwisho zile.
Zenye zinapita huko mwisho.
Yeah, they look very lovely.
Yeah.
Automatically next time tukikuja nitakuja na akina Brayo pia. You know, by the way, they have missed a chance today.
Hey, lakini Brayo si amepoeka, lakini babe aki unanipenda.
Yeah. Lakini by the unajua lazima tungekuja kwanza we see how things are.
But yeah.
So ndio next time tukuja nawe at least hata tukikuja at least tunaweza kuwa tunajua vizuri what is here they can see.
Yeah, by the way, alafu tena nimeona hata wako sasa na nini na rooms poa, hata mtoto atakuwa comfortable.
Yeah. Hmm? Yeah, the rooms are good. Na unajua isipokuwa ni venye
Najua anatumiss, lakini tutampelekea nini babe?
we can just tukienda home tutatafutia hata kama ni kuku. I think
Ai, ati kuku.
si ndio, si nyama ya kuku, si I think.
Ah, ah, sasa kuku babe atakula asahau. Uko na pesa saa hii.
What do you think? Tutafute nini?
We can go for shopping tumwafanye tu nini tumnunulie nguo.
Ah, yeah.
Alafu pia babe, kuna kitu ingine bado nataka. Unajua sasa since now at least babe unaona at least eh?
Ah,
Si you change Brayo shule.
shule.
Eh.
Mi pangu by the way unajua the money ziko, si ndio? So tutaenda shopping, nitalipa anything yenye pengine utaona ni poa na yeye. About the school pia mi nilikuwa napiga piga hesabu kidogo. I think that school kidogo kidogo the level yake si poa.
Haiko sasa ya class yetu hiyo, sasa si ya class yetu.
The level is not there.
Yeah.
So at least tumpeleke hata kama ni ya boarding school, then at least hata kama ni kuletwa home analetwa na bus hapo.
Eh,
Alafu immediately unajua sasa tukifungua the business, I think the school kuna shule yenye iko hapo, there is that Pochi one.
yeah.
I think it is near with where tutafungua biashara yako.
Gani?
The St. Christopher's hiyo ya huko.
Aya,
So haya anatoka tu hapo analetwa hapo kwa job. I think it's a good idea. Tunaweza mbadilisha hiyo shule.
hiyo sio ya wazungu.
As I can pay. Si kwani wazungu wanalipa na mimi si pia niko na pesa I pay.
Hey.
Haina shida. By the way, I do that for our kids.
So thank you.
Yeah, by the way, because of our tomorrow. So unajua atatufikiria by the way because of yeah, things lazima zikuwe hivyo.
Yeah, by the way. True, true, true. Yeah.
Then nikuulize, there is the issue to do.
Najua, yeah.
By the way, nilikuwa jaribu kuangalia mambo ya cosmetics. Hakuna kitu sijaelewa. Hii mambo ya manywele nywele sijaelewa kabisa.
Ah, hiyo ya nywele kuna beshte yangu ule Lucy, si aliyekangwa boutique na bwanake.
Lazima by this serious we need to change him. Wacha tu akuja hapo kwa sasa biashara ukifungua unajua it's easier. Akitoka tu hapo anaingia.
Alafu unajua babe, unajua watoto wote wa kina nani Lucy, akina Cynthia, wote watoto wao wanakuanga shule poa.
Ah.
Mpaka wananiulizanga mbona mimi mtoto wangu bado amebaki kusoma.
Ah, watashangaa, watashangaa kwani wanafikiri si pesa ziko. I think we'll pay by the hiyo si kitu ya kushinda ku take this one.
Hey. Then babe, sasa sababu ya kuniekea boutique, so unataka nikuwe naenda na hizi nguo zenye watu wamenizoea nazo.
Yeah. Ah, you just relax. Unajua ni kuniambia hujaniambia the type of dressing you need.
Si nilikwambia nataka tu nini tunaitwa tusketa tule tufupi, you know,
Ah, that one will provide. Usijali, usijali, you are mine automatically. Hizo lazima nitagharamia tu.
Sawa.
Yeah.
Hey,
Ah, nani sasa anaanza kunisumbua saa hii. This one is from the bank. Sijui anataka aje.
bye babe.
Wacha nisikie. Hello. Yes? Yeah. You are talking. Yeah, ni unaongea na yeye. Ron? Ron. Aha. Yeah. Yeah, ai, hatukuwa tumeagree mambo ya Ron about this time. Or do this. Kama umetoka unaweza nipata kuja Mamba Restaurant. Tuko hapo Mamba Restaurant, unaweza nipata hapo. Yeah, just kama utanipata. Oh, you are within the area. Ni sawa tu unaweza nipata the area. Sawa, sawa. You can come. Sasa sawa. Sasa nilikuwa nakwambiaje if it is
I first tell me about the call. What is up?
as they are saying ati wanakuja tuongee, but let them come. Ni mambo ya loan.
Si nime loan ya nini?
Wacha wakuje tuongee. I will see what is it's all about.
Hey, kwani siku hizi unakopeshana pesa?
We wacha wakuje, we talk about it.
It's okay.
Yeah, haina shida. So nilikuwa nakuulizaje if it is about the dressing, unajua tunaweza kuwa hata tukiangalia kwa hiyo business tunaangalia nguo zenye ni poa.
Yeah. Yeah.
Lakini we hata by the way si mtu wa kuvaa mtushi.
Wewe si mtu wa kuvaa mtushi.
Eh, I want guy.
Sasa serious, mimi niuzie makastoma wangu mtushi afu wewe nikuuzie mtushi kweli? Ah, siwezi.
Hapana. Mi nataka zile nini zinaitangwa aje babe?
Gani hizo? Lakini mimi by the way nakupendanga na kile kidera. Unajua zile dera zenye unavaa, they are very good for you.
Eh, ah, hizo za 400.
Azi, I want you go, hata afadhali tuende coast tutatafute moja. Unajua za coast ziko poa.
Eh, eh, unibaie several.
Yeah, kuna zenye naonanga by the way wanavaa they are good.
You know I have to look presentable. Juu hata customers at least nikae smart.
Automatically utavaa, si ndio?
Yeah.
Yeah, utavaa.
Thank you, babe.
It's like lazima tufanye hiyo mambo yote.
Zile ni nini huko?
Zile.
What are those?
I think that one is a warthog. Ni kafupi vizuri. It's a good one.
Hey, lakini this place is interesting.
And who is this coming?
Ai, we na wewe unabother na watu na venye huku kuna watu wengi.
Nani wana?
Let's just enjoy ourselves.
Ah, Mr. Anderson, habari ya leo?
Yes. Salama sana.
Yes.
Yes.
We have not met. Nafikiri wewe ndio nakujua, eh?
Yeah, ni mimi.
Yes, nimekutafuta. Ai, mara ni kama network hapa si mzuri vile.
The network is not that okay. Unajua sasa nilikuwa nimekuja na mama kidogo kutembea tembea hivi kidogo.
Eh. Oh, huyu ndio mama.
Huyu ndiye wife sasa. By the way, this is Mr.
Eh, eh,
Rodriguez.
Wow.
Yeah, yeye ndiye the manager in that bank yenye watu tuna operate na.
Which bank? Okay.
Yeah.
Oh, wow, that is
This is my wife. Yeah.
Okay.
Yeah, sasa thank you, thank you, thank you.
Beautiful, beautiful, beautiful. Now, sasa nimetumwa, nafikiri tulikuwa tumeongea kidogo tu.
Unajua Yeah, lakini sijakuelewa.
Hiyo unajua za mambo ya simu
Kuna vitu sijaelewa. Nikuulize. Si the loan walikuwa wamesema iko na sijui, I think I had more 2 years to pay.
But unajua sasa kuna ile wakati ile grace period. Kuna mahali sasa ilifika. Sasa unajua things came back to normal.
COVID?
Sasa wakati ilikuja normal, we had to resume business. Sasa hiyo biashara ikabidi sasa hiyo maneno igeuzwe.
Yeah. But because you have the
So the terms kuna vile zilikuwa adjusted kidogo na zikakubalika. Sasa itabidi nikupatie the papers uweze kuziangalia. Si wewe unakumbuka matarehe?
Yeah, I think because I have the ability to read, nitaangalia.
Yes. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Thank you very much.
Lakini umeanza kunishtua. I will check, I will check. Lakini tuseme tu ni vyenye unajua mambo imekuwa busy, nimekuwa busy sana.
Sawa sawa.
I think ndio imesababisha nisahau.
Sawa sawa.
Yeah.
So tutaonana.
Yeah, nimeshukuru sana.
Tutaonana.
Yeah.
Enjoy yourself.
okay,
Sawa, asante sana.
Thank you.
thank you.
Thank you
Yeah, okay.
Okay.
very much.
Okay. Ulikuwa umemkopesha pesa babe?
Ah, wacha tu niangalie.
Hey, siku hizi umepata pesa mpaka unakopeshana.
Let me just check.
Hey, hata mimi utanikopea.
Unajua watu by this siku hizi nao waaminiki.
Wamekuzoea. Hey, babe, umekuwa sonko.
I think I was supposed to pay the loan with ilikuwa na kitu miezi kama
Now wait, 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 wait. Are we operating with loans or what am I seeing?
These guys are not okay.
As in when ndio uko na loan?
Huh?
Me, I thought that you are the one mwenye umelend pesa.
Actually, babe,
No, ebu. Kai, 3 million. Ulikuwa unapeleka wapi hizo pesa zote?
Babe, unajua iko hivi. You remember there is a time nilikuambia nataka kupanua biashara. There is the time yenye nilipanua biashara kidogo. Then you also remember wakati nilikuwa napanua ile nyumba yetu. So I thought it was advisable nichukue a loan. Alafu akaniambia nilifaa kuilipa na kitu like 4 years. Sasa nilikuwa naangalia naona kama pengine within those 4 years nilifaa kuwa pengine nimeaccumulate the profits zenye zilikuwa zinahitajika kulipa.
He, lakini babe, mimi sioni ikiwa realistic hata kama 3 million uliexpand tu na room moja nyumba.
Ah, by the way, babe. Babe, hata by the way ukiangalia the cost of construction, uangalie hata kama ni room moja ni re-expand. Ilikuwa inatu cost, babe. Sababu hata ukiangalia vizuri the foundation ilitumia pesa nyingi sana.
Hiyo si shida baba Brayo. But 3 million, where did you take the money?
Serious, hesabu by the about the building. The building ilikula pesa nzuri sana, si ndio? By the way, pengine wewe what about my business?
One room only.
Nilipanua business umekuwa ukiona by the way imekuwa ikijaribu kuleta those profits. Angalia the cost ya kina Brayo ya shule. Every time by the way lazima
Gani, cost gani, cost gani, and you are only paying 5,000 per term.
Ah babe, by the serious, seriously babe. Ah, babe, please. Hey, I think sijui hata nitafanya aje understand.
Seriously, akiangalia vizuri there was the what the house, the business, cause hata yeye by the anaangalia food yenye hata yeye anakula. Trip kama hii by the bado ni pesa anatumia. Hata mama Brayo hata yeye anafaa kunielewa cause hata akiangalia vizuri even pesa zingine hata by the sasa mambo ya loan peke yake hata za marafiki hajaangalia. The business ni wakati imejaribu kuwa ina peak and by the si ati sweetheart, pesa zote zinafaa kuwa zisharibu.
Na uniite Millicent, uniite Millicent. Aha, niambie sasa.
By the serious, isipokuwa ni COVID, hizi pesa zote zinafaa kuwa zimeingia. Hata ukiangalia vizuri Mtush, kuna zile nguo zote zilikataria kwa airport. Tunakumbuka serikali venye ilifanya. Hesabu hizo pesa zote zilipotelea hapo.
Ni sawa, sikatai, hiyo sio shida.
Serious.
Basi uko na pesa za kulipa ama kwa nini anakukujia kukuambia ulipe? Do you have the money?
I'm trying to make the business work. By this size umeona venye COVID imekuwa.
Unajua Baba Brayo, ukicheza hao watu watakujia vitu zetu.
Lakini by this serious sweetheart, I will try my best nione venye kutakuwa. Serious, I'm trying my best venye nione venye kutakuwa.
Why bring me for such a vacation kama si hizo pesa basi ungepeleka huko ulipe hiyo loan.
I thought sweetheart by the niachie tu, I will try to know what to do, babe. Just trust me.
Mimi usitu let down tafadhali.
I promise by the just
Tusikuje kugongewa mlango usiku.
by the all this money I'm using for you and the kids. By the dressing yako mi ndo nagharamia. And you know how much I use for that clothing.
Tuache hiyo maneno yote Baba Brayo, kwanza ujue venye utasettle hiyo loan. Juu mi sitaki aibu. Sasa imagine akina Lucy wakisikia ati mpaka bwanangu anataka kuchotwa. What is that?
Babe, I will just try my best.
Okay, it's okay.
I'm just doing this for you.
Sawa.
Okay.
But kwanza ulipe hiyo loan.
I will try my best.
Okay.
I promise.
It's okay.
Umenisamehe. I'm sorry for not letting you know this.
Yes, you could have mpaka nimeshangaa kwani decisions zako una makingi mkiwa na nani?
As by the way, I was just trying to make you happy.
It's okay.
Okay.
Okay, so now where are we going?
Wacha tu tuende home kwanza, tutasort hiyo baadaye.